Oscar, Simba anaenda kucheza mchezo muhimu siku ya Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa Mkapa wanasema hatoki mtu, lakini anaenda kucheza mchezo ambao ni muhimu kwa aina ya timu zilizopo kundi hili. Zote nne zina nafasi. Kundi linaongozwa na Asec Mimosas mwenye alama 9, anafuatia RS Berkane mwenye alama 7 kama sawa na Simba, lakini Gendarmerie ana alama 5. Kimahesabu ya mpira wote wana nafasi. Ila Simba ili kujihakikishia ushindi, kujihakikishia kufuzu hatua ya robo finali atahitaji ushindi. Lakini ili kutegemea matokeo ya mechi nyingine basi atahitaji sare huku akiomba dua Berkane afungwe. Kwa mtazamo wako, Simba wanatakiwa waingie na tahadhari zipi kwa ambavyo umeiona Gendarmerie katika mchezo wa kwanza dhidi ya Simba pale nyumbani kwao Naija?
System ya Sven Vandenbroeck. Timu ina Gendarmerie, mimi nimewatazama kwenye michezo karibu yote ambayo wameicheza this time kwenye group stage. Sio timu mbaya. Ni timu ambayo inaweza ikatu surprise tulio wengi wa Tanzania pale Benjamin Mkapa Stadium. Hii ni timu ambayo moja kati ya vitu vyake vya kuogopa zaidi ni timu yenye uwezo wa kufunga mabao. Nilitazama mechi waliocheza dhidi ya RS Berkane na wakapigwa goli 5 pale. Lakini ni timu ambayo ilifunga goli 3. Walicheza away kwa Mwarabu na wakaweza kufunga goli 3. Ni very offensive team. Ina uwezo mkubwa wa kucheza mpira mzuri na kufunga mabao. Nasema itumike philosophy or system ya Sven Vandenbroeck kwa maana ya kutengeneza balance nzuri ya timu. Misingi yake lazima kwa sehemu kubwa Simba wazuie pia. Wanacheza kwenye ardhi ya nyumbani. Unajua kwa bahati mbaya watu wanadhani kucheza nyumbani ndio unatakiwa Rally Bwalya acheze namba 2, Bernard Morrison acheze namba 3, kwamba wote wanaondoka wanakwenda kushambulia. Kunapaswa kuwa na balance nzuri kati ya kulinda na kushambulia, na I'm sure kocha Pablo amefanya homework yake, ameitazama timu namna ambavyo imecheza, kwa sababu amecheza nao pia kwenye mchezo wa kwanza. Si watu wabaya, wana uwezo mkubwa wa kufunga magoli, wanaweza kukupa mlima wa kufunga magoli mawili au matatu kwenye mechi hiyo kwa Simba kuweza kuqualify. Kwa hiyo lazima kuwe kuna balance nzuri ya kuweza kuzuia. Simba inafungika, magoli yanaingia, ndio maana tunaona wanaposhuka dimbani. Kwa hiyo wale jamaa wana uwezo wa kuja hapa na wakaweza kufunga bao. Utaarifa kwenye mechi ya mwisho ambayo Simba amecheza nyumbani dhidi ya RS Berkane. Ile ni aina ya mechi ambayo mwamuzi angekuwa yuko fair, Simba angeconcede goli kutoka kwa RS Berkane kwenye ardhi ya nyumbani. Kwa hiyo siku zote hauwezi ukawa unategemea tu kwamba advantage ya mwamuzi itakunufaisha wewe. Kuna siku advantage ya mwamuzi itamnufaisha mpinzani na utakuwa umeaga michuano. Simba na kumbukumbu hapa, amewahi kuzuiliwa na UD Songo na akatolewa kwenye Champions League. Simba ametolewa pia msimu huu kwenye Champions League hapa nyumbani dhidi ya Jwaneng Galaxy, timu ambayo haikuwa inatazamiwa kwamba inaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo anaweza akatumia mechi hii miwili kama sehemu ya kujimotivate kwamba kuna makosa aliyafanya, anapaswa kukaa vizuri. Kwa hiyo kujibu swali lako ni kwamba Simba wanapaswa tukuwa na uwiano sahihi kati ya kuzuia na kwenda kushambulia. Kwa namna ambavyo nimewatazama Gendarmerie, sioni kama ni aina ya mechi ambayo Simba anapaswa kwenda kushambulia kwa asilimia 80. Labda iwe 60 kwa 40. Ni mechi ambayo 60 ni kujilinda, Gendarmerie wasifunge goli, na 40 kwenda kushambulia. Anao aina ya washambuliaji ambao wanaweza wakashambulia kwenye weight ya asilimia 40 na kuweza kuipa timu matokeo. Najua napitia wakati mgumu. Top strikers wa kwake wawili wa msimu uliopita hawajafunga goli hata moja kwenye ligi. John Bocco hajafunga goli hata moja kwenye ligi. Chris Mugalu hajafunga goli hata moja kwenye ligi. So reliable striker anayeonekana ni Meddie Kagere. Meddie Kagere ndio mshambuliaji ambaye hajafika kule kwenye level yake kwenye season 3 tulizomshuhudia hapa, lakini at least kuna numbers ambazo zinaonekana. Again, watu kama kina Bernard Morrison, hizi zinapaswa kuwa aina ya mechi yao. I hope Dennis Kibb anaweza akawa ameimprove, aishapata match fitness na anaweza akawa ready kwa mchezo huu. Kwa hiyo uteuzi wa kikosi na style of play lazima ibalance. Na mimi ukiniuliza kama ambavyo nimezungumza, asilimia 60 lazima ijikite zaidi kwenye kuzuia na asilimia 40 kwenda kushambulia, kwa sababu Gendarmerie sio timu ya kubeza, wana uwezo mkubwa wa kufunga magoli.